Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tumefika hapa site Ukumbini Maji ya Chai Sabato, ambako kama alivyotangaza mtumishi wa Mungu ni zoezi linaloendelea ni ujenzi wa hema jipya la Huduma ya Ukombozi ambalo ni kubwa kweli kweli. Kama unavyoona vijana na watu wa Mungu wanaendelea kufanya kazi ya Bwana kuhakikisha kwamba wanamjengea Mungu madhabahu. Nimepata nafasi ya kuzungumza na injinia msimamizi wa zoezi hili Yohana, atakwenda kueleza kwamba ni kipi ambacho kwa leo siku ya kwanza kinaendelea hapa Ukumbini Maji ya Chai Sabato katika ujenzi wa hema jipya la Huduma ya Ukombozi.
Kwa majina naitwa Yohana William Nyaganya. Mimi ni mhudumu kwenye ile hema la Huduma ya Ukombozi, lakini pia mimi ndiye engineer ambaye nahusika na majengo mahali hapa. Na hapa leo zoezi tulionalo ni kuhakikisha kwamba tunatanua hema letu, kwamba limekuwa dogo ambalo alikuwa akiabudia, sasa tayari tunalitanua. Na hapa tumefika wengine majira ya saa 2 asubuhi. Vijana wengine walikuwepo wengi, lakini wengine wameondoka kwa sababu kila mmoja na shughuli zake. Hapa kazi inayoendelea sasa hivi, tunachimba mashimo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweka nguzo, alafu baada ya nguzo tuweze kuweka paa juu. Hii ni kuhakikisha kwamba lazima Mungu aabudiwe mahali popote pale, lakini zaidi ya yote kwamba watu waweze kufunguliwa wenye shida mbalimbali na magonjwa kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ndiye kiongozi wa madhabahu hii ya Huduma ya Ukombozi.
Pengine Yohana na msimamizi wa shughuli hii, vijana wamejitokeza kwa kiwango gani hasa?
Vijana kama vijana wamejitokeza kwa kiwango cha kiasi kulingana na jinsi tulivyotangaza, lakini naamini wengi wametoa udhuru kwa siku ya leo.
Ndio.
Unajua leo ni Jumatatu, wengine wana kazi zao.
Ndio.
Walitamani kushiriki lakini wameomba leo waende makazini ili wakaombe ruhusa pia kwa ajili ya kesho tuweze kuendelea na kazi hii.
Na pengine hii shughuli kwa mtazamaji anayetazama Huduma ya Ukombozi TV itagharimu muda gani hasa?
Hapa kwa mahesabu yangu na utaratibu wangu nakusudia, kwa sababu ili hema ni kubwa, sio dogo, maana upana linatakiwa liwe na mita 40, lakini pia urefu linakuwa na mita 40, upana na urefu wa mita 33.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kubwa, kwa hiyo lazima inaweza likachukua wiki 2 hadi 3 ili kukamilika.
Ndio. Una wito gani kwa vijana ambao leo hawajajitokeza waweze kujitokeza siku za mbeleni kukamilisha kazi ya Mungu?
Nawaalika kwamba hakika yeyote anayejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu hawezi kumwacha.
Ndio.
Kwa hiyo ili watendewe, wafanyiwe kazi. Unajua Mungu anahitaji kuiona. Unajua wengine pengine wanatamani, labda wanafikiria labda sadaka. Sadaka hata nguvu yako pia. Vijana yeyote unayetazama clip hii au unaangalia ujumbe huu, nakusihi, nguvu yako yaweza kuwa sadaka kubwa sana kwa Mungu, na Mungu akaachilia kitu kupitia nguvu yako unaoifanya na unaojitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu.